Wewe simekuuliza au masikio yako ameshanyentwa ndugu yangu? Eh? Wamekung'oa masikio? Nimekuuliza ulikuwa wapi? Au unataka nikamate masikio yako niongee kama kispika cha kuuzia sumu za panya? Eh? Ulikuwa wapi? Hii, dada yangu, siulize pole pole. Yaani unavyonikunjia uso utafikiri mwanajeshi umenikuta kwenye kambi yenu niko nakojoa. Eh? Sasa uniulize tu taratibu. Mi bwana usema kweli nilienda kwenye ile baa ya Msukuma. Sasa nilijua. Sasa kule kwa jamani na hiyo baa ya huyo Msukuma. Yaani bora tu ifungiwe. Ni dangulo hilo mdogo wangu, umeenda kule mdogo wangu. Unajiuza wewe, wajiuza mdogo wangu. Umekuwa bidhaa wewe. Eh? Yaani unakwenda kule mdogo wangu, unaniambia unaenda pati, kumbe unaenda kwenye ile dangulo. Ile basha kwa dangulo mdogo wangu. Nikwambia nini unielewe weye? Sasa susubiri nimalize jamani dada. Yaani unakuwa tu una kimuhemuo utafikiri trafiki anaugua tumbo la kuharisha. Eh? Mimi unisikilize kwanza, umeniuliza, sikiliza maelezo yangu, ushadakia. Nilijua. Wewe usubiri sasa nikwambie kwa nini nimechelewa na weye. Eh? Utaniambia nini weye? Chembamba kama kuni ya shughuli. Eh? Wewe uambiwe nini usikie weye? Sasa una kilipi la kuniambia? Yaani ukiwa kule yani tayari. Yaani ukiniambia tupo kule mi tayari nishajiongeza, nishajua mie. Nakwambiaga kila siku Latifa, tuliza komwe usikii. Haya, labda una sababu ya msingi. Haya, kuna lipa jipi huko? Sasa si usikilize, unajiongeza ya nini? Kwa nini ujiongeze dada? Sasa iko hivi. Mi nilienda pale, nilienda tu pale kwa ajili ya kupoteza tu muda kidogo, kufurahi na nini. Maana pale huwa kuna burudani, kuna wanamuziki wazuri wanaimba pale, kina nani sijui kina Kichuguu. Sasa kufika pale kulikuwa na tajiri mmoja bosi, alivyoniona alinipenda. Sasa ndo akana anaongea na mimi, ndo huwa muda ambao mimi nataka niondoke, nikawa naongea naye na hivi na hivi na hivi na hivi, ana mpango na mimi mzuri na anaonekana ana hela kabisa yani. Ni mtu ambaye amejipata kweli kweli dadangu. Sasa uone kai ni nafasi ya kubadilisha maisha yetu. Huko tu kung'ang'ana yeye unajiongeza, nilijua. Ulijua nini? Na huyo ndo kanileta. Nimepanda benzi mwenzako. Ushakupanda benzi wewe dada? Unaijua benzi wewe? Hii. Unasemaje wewe? Fyenyeke. Kumbe ndo hivyo. Tena safi sana mwanangu. Mtu aweza akakuletea tu maswali ya kiwaki waki. Unatakiwa unaruka naye hivyo hivyo. Huwezi kuwa mtu anakuja kiwewe wewe umtoreeko meno. Safi sana. Tena ningekuweko mimi. Yaani mimi nakiwasha na hakikisha kabisa pale wanaweka na picha yangu na sanamu kwamba mtu huyu aliyekuja hapa ni kiboko. Hatuona kuletea mambo ya kinare na. Safi sana. Tena wana bahati mimi sikuwepo. Siku nyingine ukiendapo nichukue tuende kwa wote. Ili wakikoroga tu mambo tu hapo. Wakichokonoa tu betri tunawaripueko.
Yaani mimi nilijua labda utani mind ko kumbe niko sahihi eh? Watu wakijichanganya niruke nao yani. Mbwai mbwai tu. Kumbe show show sasa. Yaani kumbe kama mama kama mtoto. Nilijua labda maana rafiki yangu Kimwaga nilivyomwambia hivyo aliniwakia na kanimind kabisa, lakini wewe ndo kwanza unataka paka ununue ugomvi.
Fyenye kimama. Hapa nginja nginja. Yaani hapo unaruka naye. Yaani hivyo vyote vile. Tena wewe una bahati. Yaani unasema tu una nani? Mimi nahakikisha na kichafua pale na kiwasha. Yaani nahakikisha pale hawatanisahau mwe. Sasa hem tuachane kwanza na hilo. Nakumbuka ile story yako ile ya baba yako kule mahakamani. Maana tukumalize tu mke wako alikuja naye, unajua mambo yameingiliana hiki hapa na pale, huyu chakomwe cha nini. Hemu nataka tu uniendeleze ile story maana sijajueko kwamba ilikuwaje kuwaje, maana tulisheke tu mahakamani. Ehe, ilikuwaje kuwaje sasa baada ya chakomwe wako kupanda, maana na wewe ulikuwepo. Ilikuwaje kuwaje sasa?
Aha, alafu kweli. Nadhani nilishia pale alipokuwa amepanda Kalunde. Okay, baada ya maelezo ya Kalunde basi moja kwa moja na mimi niliitwa nikapanda pale juu nikiwa kama shahidi mwingine namba 3 baada ya wale wawili, baada ya yule kijana Chiku pamoja na mimi. Ndugu hakimu aliyapo mbele sasa, ndo Side mwenyewe akiwa kama shahidi namba 3, ndiyo mtoto wa huyu mtuhumiwa hapa, huyu mzee. Hivyo baada ya wawili hao kupanda juu, yule kijana pamoja na Chiku, ambaye ndo mke wa huya hapa, ambaye ndo mkwe wa yule mzee. Kwa hiyo huyu aliyeko mbele sasa ni mwanae, pia ni shahidi ambaye tunahitaji na yeye atoe maelezo yake ili kuweza kuthibitisha juu ya tuhuma ambazo zinamtuhumu huyu mzee.
Sasa hapa ndo patamu. Yaani hapa ndo penyewe. Haya wewe mzee, kula chuma hicho. Huyu aliaka hapo kizimbani. Unamfahamu? Ama unataka ujizime data? Utuambie sasa, umkane paka na mwanao tujue. Maana hapa hamna kupepesa. Kwa hii chuma kabisa chata ni ya kwako. Yaani kiangalia nembo kabisa yenyewe. Yaani huyu na wewe. Yaani ilibakia kidogo hivi. Kidogo ni waite mapacha. Yaani singekuwa nani huyu nani jaji nani Kilimbo bwana jina lake ndio hivyo. Sasa nataka ukiri mwenyewe. Huyu aliaka hapo mbele, unamjua?
Hiyo sura ngeni. Hii namba mimi siijui na sijawahi kumuona. Yaani ndo kwanza namuona leo. Simjui mimi huyu kiumbe huyu. Mwana mnaniletea tu watu wa ajabu tu ili mradi tu mnisakizie mnifanyeje. Mimi huyu kijana simjui. Baba unanikana? Kwa hiyo ina maana mimi hunijui tena? Wewe si ni babangu kabisa wewe. Ina maana mimi nimekuwa kiumbe cha ajabu, haunijui?
Mama. Kwa hiyo mzee alikukana wazi wazi hivi. Yaani baba yako mzazi kakukana mbele ya mahakama. Yaani kimama huyu mzee.
Yaani mama waziwazi kabisa, na uso ulikuwa mkavu. Yaani mzee hakuonesha dalili yoyote ya kujuta ya kufanyeje. Yaani alikuwa tu kaamua, kajiamlia liwalo na liwe. Kwa mzee alinikana. Lakini story inaendelea. Hakimu
Mama yangu, mama yangu, he. Hii, sijawahi kuona getegete. Yaani nawaambia huyu mzee anajizima data. Niliwaambia umi mzee anamtandika miaka 10,000. Nyie sijui mna kona kona nini? Asa mnaona? Yaani tunakuwa tunaonekana na wote kwamba hatuna akili. Tunaonekana wote tunawaza ugali tu kichwani humu. Eh? Sasa hebu ona, ili namkana mwanae. Mimi nawaambia namtandika miaka 10,000. Nawaambia kabisa.
Samani hakimu. Mzee yuko sahihi na ni haki yake, kwa sababu hatuwezi kumlazimisha kukubali. Kwa hiyo kama amesema hamfahamu, yuko sahihi, ni haki yake yeye kama upande wake wa kujitetea. Kisheria hii ipo, sio lazima akubali ambacho anaulizwa. Kwa hiyo hapo ni haki yake na yuko sahihi kwa mujibu wa sheria. Kwa kama akasema hamjui, basi ni hamjui hakimu. Hatuwezi kumlazimisha au tukafosi kama unavyosema tumtandike miaka 10,000 kwa kukana swali ambalo umemuuliza, kwa sababu ushahidi hatuna, na natakiwa kiwe na kithibitisho cha kuthibitisha kwamba huyu ni mwanae ndo akubali, lakini vinginevyo hakimu hapo tutakuwa tunakeuka sheria.
Hivi na we Kilimbo, wewe wakili. Hivi sasa yaani wewe mwenyewe akilini mwako unajua kabisa kinachoendelea. Na unataka na kujizima data. Eti oh, sijui sheria ya afya nyeke. Hivi wewe unaona kabisa hapa kwamba huyu ni mwanae na yule pale ni mke wake. Na hivi jamani, hivi kwa hiyo hapo unataka tuonekane wote mapunguani, manyumbu. Huyu mzee anatupotezea muda. Nakwambia kabisa. Hii, kumbe mzee anijui huyu.
Haya. Na mimi ningependa nikuulize swali, Side. Huyu unayemwona mbele yako hapo ni nani kwako? Je, unamtambua? Na kama unamtambua, unamtambua kama nani? Nikipenda sasa hapa uielezee mahakama juu ya wewe kumtambua huyu mzee na unamtambua kama nani na ni kwa muda gani?